Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, faya ayuha al-ikhwatu al-kiram, ikiwa bado tunaelezea huququl mar'a, yani haqqu zawjati ala zawji, haki za mke zilizo juu ya shingo ya mumewe. Tumepita tukaelezea miongoni mwa haki zake ambayo ilikuwa ni haki ya tatu, ni an yuallimaha ma tahtajuhu au ma tahtajuha min amri diniha, ni mume amfahamishe na kumfunza na kumfundisha mkewe miongoni mwa yale ambayo anayahitaji katika dini yake. Tukasema kuna mambo ambayo Muislamu hawezi akaepukana nayo katika maisha yake, kama sala, ikiwa ni mfanyabiashara, zaka, ikiwa na uwezo wa kwenda hija, na ikiwa ni mwanamke mambo ya tahara ya haidh na nifas na sitri ya hijab. Vitu vyote hivi mume anahitajika kumfundisha mkewe shariatan. Tukasema vile vile miongoni mwa haki nyinginezo, an ya'muraha bil ma'rufi wa yanhaha anil munkar, ni huyu mume ashikilie bendera ya yeye kumfundisha au kumwamrisha mkewe mema na kumkataza mabaya. Akimwona anatoka uchi bila ya hijab, amkataze. Akimwona hasimamishi sala inavyopaswa, amkataze na ampeleke katika njia ya sawa. Akimwona anaingia katika kufri ya kufanya maskhara, kuichezea Qur'ani, kuikufuru Qur'ani, kumkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzibeza hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo mambo haya yanatokea sana katika maisha yetu ya kila siku. Unaweza ukakuta katika sheria unakaa na mke ambaye kumbe kwa mambo anayoyafanya kisha rtadi, kishatoka katika Uislamu kutokana na mambo ambayo yanatendeka. Pengine kunaweza kukatokea aya za Qur'ani zikawa zinasomwa na kumfasirie yeye, akazibeza, akazisema kwamba hazina maana yoyote, zinatuonea, Mungu anatuonea, dini inatuonea, Uislamu unawaonea wanawake. Maneno kama haya yakasemwa na mtu Muislamu. Na unapoingia katika kukanusha vitu kama hivi ambavyo ni maalum min ad-dini bidharura, mtu anatoka katika Uislamu. Wengi wanatoka katika Uislamu bila ya kujitambua, kwa kukaidi au kwa kupinga vitu vya msingi ndani ya Qur'ani ambazo ni qat'iyat. Kwa hiyo mume awe aware na vitu kama hivi, asimwache mkewe akaingia katika sababu ya kuutukana Uislamu, akaitukana Qur'ani, akamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaitukana na kuibeza sheria. Ni juu yake mume an ya'muraha bil ma'rufi wa yanhaha 'anil munkar, kwa sababu Qur'ani inatuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi Waislamu, enyi mlomwamini Mwenyezi Mungu, ziokoeni nafsi zenu, alafu okoeni nafsi za watu wenu, akianza na mkeo, watoto wako, watu wako wa nyumbani. Sadaka huanzia nyumbani.
Wazungu wanasema charity begins at home, wabda biman taul, anza na nyumbani kwako. Kwa hiyo kuamrisha mema vile vile kuanza nyumbani na watu wako wa karibu. Hizi ni huquq. Tukatoka katika hilo, leo tunaingia katika haki nyingineyo, wa huwa al-i'tidalu fil ghira. Haki yake mume kumfanyia mkewe ni kuwa na wivu naye, amwonee wivu mkewe. Mume kukamilika ujanadume wake na rujula na shakhsia yake iliyotimia ni mume awe na wivu, na wivu ni tabia za kimaumbile, ni tabia. Na utakuta kwamba mwanadamu anapokosa tabia ya wivu, basi huyu anaweza tu akaitwa dhakar, lakini sio rajul. Yani hunaka farqun shasi'un baina dhakari warajul. Waarabu kuna tofauti kubwa kwa mtu rajul na mwingine dhakar. Dhakar ni kila mtu aliye na dhakar anaweza kaitwa dhakar, lakini rajul ni mtu aliye na rujula na shakhsia maalum. Miongoni mwa hizo shakhsia ni mtu awe na wivu wa sawa usiopitiliza, wala wivu ambao usiokuwa pahala pake. Kwani kuna wivu ambao haupo pahala pake? Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Dawud anasema, inna min alghirati ma yuhibbuhu Allah wa inna min alghirati ma yubghiduhu Allah fa inna alghirata allati yuhibbuha Allah alghiratu fi riba wa inna alghirata allati yubghiduha Allah alghiratu fi ghairi riba. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika miongoni mwa wivu yapo mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au upo wivu ambao Allah anaupenda, na pia kuna wivu asiyoupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama wivu aupendao Allah, alghiratu fi riba, yani ni wivu katika jambo ambalo umelitilia mashaka, jambo ambalo lipo. Ama alghira fi ghairi riba ni wivu usiokuwa pahala pake, wivu usiokuwa na sababu, wivu ambao umetukanwa, yani madhmuma. Hizi zote zinatokea. Mtu kuanza kumpekua pekua mwenzake bila ya sababu, mtu kuanza kufanya tajassus na upekuzi upekuzi katika wanandoa bila ya sababu, hii ni ghira isiyokuwa pahala pake, ni wivu ambao sio pahala pake, unayatafuta tu. Na Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba. Kwa hiyo ukitafuta misiba utaipata, lakini limetokea jambo labda kati ya wanandoa likamtia wasiwasi mmoja wao, akawa ni mwenye kutaka kujua bayana ya hivi vitu. Hili ni jambo la sawa, na huu ni wivu unaotakiwa, kwa sababu wivu maana yake mtu ni kutopenda kushirikiana na mwengine katika heshima ya mwenzake. Yani kuna mafatin katika mwili wa mwanamke, kuna vitu katika mwili wa mwanamke, kuna vitu katika maisha ya mwanamke ambavyo havionekani na mtu yoyote mwingine isipokuwa wewe mume. Kwa hiyo ukawa unaachia mambo yale au vitu vile vionekane na watu wengine, hapo tutakwambia umekosa wivu. Unamwacha mkeo anatembea akiwa nusu uchi, unamwacha mkeo ana vitu ambavyo ulipaswa kuviona wewe au kuvitumia wewe, anatumia mtu mwingine. Zote hizi ni ukosefu wa wivu. Ndio maana tunasema anta dhakar wa lasta rajulan. Unapokuwa katika mipaka kama hii kuichupa, wewe unaitwa dhakarun lasta birajulin, kwa sababu umekosa ile shakhsia ya rujula. Na ndio maana katika masahaba wengine tunaowasoma katika sira, bwana mmoja aliposomewa zile aya za hudud kwamba in wajada ahadukum rajulan ala mraatihi, kama kutatokea mtu labda akamshtuka au akamwona mtu juu ya kifua cha mkewe, anatakiwa alete mashahidi wanne wa kushuhudia vitu kama vile, ili hadi na sheria isimamishwe. Akasema, ya Rasulallah, ajidu rajulan ala mraati umhiluhu hatta ati bi arba'i shuhada. Yani ya Rasulallah, nimkute mtu juu ya kifua cha mke wangu alafu niende nikatafute mashahidi wanne waje washuhudie.
Anasema wallahi la adribannahu bisayfi ghaira musfah au ghaira musaffih, huyo mtu nitampiga upanga. Musaffih, upanga unakuwa una huku na huku, yani ile sehemu bapa la upande wa kushoto na kulia ni safhu ya upanga. Hii huku ya kukatia au kuchinjia inaitwa haddu saif, yani makali. Sasa huyu bwana anasema wallahi nitampiga upanga ghaira musfah au ghaira musaffih, yani sitompiga kwa sehemu zile zisizokuwa na makali, nitakusudia hasa kumkata na makali yake, yani akionyesha wivu juu ya mpaka watu waliokuwa karibu pale wakaanza kuangaliana juu ya wivu wa huyu bwana. Huyu bwana alikuwa akiitwa Saad ibn Ubada ambaye ni Sayyidul Ansar, watu katika wale waliompokea Bwana Mtume Muhammad. Na inasemekana huyu bwana alikuwa ni maarufu sana kwa wivu pale Madina, kwa na wivu mkali kiasi kwamba inasemekana hajawahipo kuoa mwanamke mjane, yani thayyib. Wake zake wote alikuwa akioa ni bikra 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 bikra. Alafu tena inasemekana kwamba kila mke aliokuwa akimwacha huyu bwana hakuna mtu yote mwingine anamuoa, japo alikuwa kishaachana naye, ule wivu unaendelea tu, hata kama si mkewe. Alikuwa maarufu kwa mambo ya wivu, ndo aliokuwa anasema maneno haya. Basi ni jambo la wivu lipo, isipokuwa kinakatazwa kitu kupindukia mipaka katika wivu. Kila kitu katika Uislamu kinatakiwa kiwe katika mizani, la tafrit wala ifrat. Yani usiende juu ukapata ghulu, wewe ukapituka mipaka, wala isiwe duni, iwe kati na kati, kama tulivyo wenye ummati Muhammad. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnas, sisi ni watu wa kati na kati. Kwa hiyo usiyatafute, lakini likitokea, la yuhibbu rajulu an yusharikahu ahadun fi haqihi, hasa kuhusu mkewe. Mtu hapendi aone kwamba yuko mtu mwingine anashirikiana naye katika jambo kama hili ambalo alipaswa kuwa na yeye mwenyewe. Na ndio maana Imam Nawawi katika kitabu chake cha Riyadh Salihin kuna hadithi ya Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu, wa ghiratullah an yatiya almar'u ma harramahu Allahu alayhi, au kama qala sayyiduna Rasulullah. Nasema Mwenyezi Mungu ana wivu. Unapokuta kwamba baadhi ya sifa kama tulizonazo sisi kasifiwa nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika akida yetu Ahli Sunnati wal Jamaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laisa kamithlihi shay'un, yani hafanani na kitu chochote katika viumbe vyake. Kwa hiyo ni sura takribia inakueleza namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo, lakini usimmithilishe Allah na wanadamu, usimfananishe Mwenyezi Mungu na viumbe, bali sema amanna billahi wa mima jaa anillahi ala muradillahi wa ala muradi rasulillah, yani tunayoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaamini kuhusu Mwenyezi Mungu sifa zake biduni tashbih wala tamthil, bila ya kumshabihisha, kwa sababu tunaposema huyu kakasirika, tukisema na Mungu kakasirika, na sisi tunajua kukasirika ni ghalayani dam na mambo mengineyo kama hayo ambayo sifa ya viumbe akikasirika unajua. Sasa je, utamshabihisha Allah subhanahu wa ta'ala? La. Kanuni au aya za Qur'ani zinatuambia laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Allah hafanani na kitu chochote. Kwa hiyo hii anakupa ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu ana wivu, na wivu wake an yatiya almar'u ma harramahu Allahu ta'ala alayhi, ni mtu kuyafanya yale ambayo Mungu amemwambia usiyafanye, yale ambayo Mwenyezi Mungu kayaharamisha juu yako we ukayafanya. Unapomshirikisha Mwenyezi Mungu na mwingine, angalia, maanake ibada ni ya Allah tu, lakini wewe ukaanza kuabudu mizimu, ukaanza kuabudu watu viumbe kama wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yagharu. Na maana ya ghira hapo katika miongoni mwa ausaf ambazo ni mulazama wa ghira, mwenye wivu yuajilu biluquba, yuajilu biluquba, analeta haraka punishment. Huwezi mtu ukapanda basi mathalan Akaja mtu akamkamata mke wako sehemu nyeti, alafu wewe ukawa unamtizama unacheka, lazima utafanya taajili ya ukuba. Au mtu akambusu mke wako lazima labda, au mtu akamghazal, yani akampa maneno ya mapenzi mke wako. Hivi vitu vyote vinasababisha vita, na watu huwa hawaridhiki. Kuna nini bwana, akafanya hivi, kamwambia mke wangu hivi, kafanya. Alajala biluquba, utakuta watu wanapigana au hata kuuana, ile inaitwa ghira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuajilu biluquba anapoona kwamba maharimahu tuntahak, yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu anayafanya tena bila ya uoga wowote, na mara nyingine mtu anajiona anajisifu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia wazi wazi. Kwa suala la alghira ni haqu rajuli, ni haqu zawjati ala zawjiha. Huyu mume anapaswa awe na wivu na mkewe. Unapokuwa una binti zako, una watoto wako, una wake zako, unawaachia wavae wanavyotaka, kaonekana paja, kaonekana sehemu ambazo hazikupaswa kuonekana na mtu yoyote, na ukawa hujali, unachekelea, na bali saa nyingine una support, unasema hey, vaa hii watu waone kwamba nimeoa mke kweli kweli, nina chuma cha kisawa sawa. Yani unashabikia vitu kama hivi. Ni adimul ghira, adimu rujula, unakosa ile ujana dume ambao unatakiwa uwe nao. Sio sifa hiyo kwamba mkeo anaonekana mafatini yake na kila mmoja, au binti yako. Kuna watu tunafurahia haya, watoto wetu wa kike kuranda wakizunguka wakiwa nusu uchi, wakivaa mavazi yasiyopendeza. Hata mtu akimghaza ile mkeo, yani akimpa romantic words, wewe huna neno kabisa, unafurahi. Au utakuta mara nyingine eti mnaenda disco au wapi, mwanamume unamruhusu eti mkeo acheze na mwanamume mwingine. Sasa bwana, sisi wazungu. Wazungu gani? Umekosa rujula na shakhsia, anashikwa kiuno na mtu mwingine wanacheza hii yote katika Uislamu hakuna vitu kama hivi. Na hata wanyama, nikupe mfano, unaposikia pale mtaani kwenu mapaka wanalilizana usiku, huwa kuna midume ya kipaka pale imekuja kutafuta wanawake paka wa pale. Wale wengine wa pale hawakubali, wanaona kwani huko hakuna, mnafata hapa tu wanawake wetu. Wale wanyama wana ghira, bali wanyama mara nyingine wanaweza wakaonekana kama wamechukua sifa ambazo mwanamume alitakiwa awe nazo. Mtizame paka mathala, unapomwona paka analishwa na bwana wake, utamwona yuko pale pale. Unachukua samaki unampa, unachukua chakula unampa, unachukua nyama, unamwona anapiga piga mkia wake, anatoa sauti ya kuonekana kwamba ameridhika, anakula kwa upole. Lakini siku akija akiiba nyama au samaki bila ya kupewa, basi paka hali pale, atakimbia naye mtaa wa 8, mtaa wa 7, huko nyumba ya 10, atakwenda kukaa pale aanze kula kile alichopewa pale pale, amekula pale pale. Alichochukua bila ya kuomba anakwenda kula huko, kwa sababu anajua kwamba hiki nimepewa ni halali, lakini hiki nimechukua mwenyewe ni haramu, nimeiba. Wacha niende. Idha bulitum fastatiru, mkionjwa, yasema mtu mzima akivukwa, muungwana akivukwa na nguo uchutama. Idha bulitum fastatiru, anakwenda kula ile haramu yake mbali. Sasa asiwe paka au mnyama, anakushinda katika ghira, katika hikma, katika kutambua kilichokuwa halali na haramu, katika kuelewa sifati rujula. We ni rajul, wewe sio dhakar tu. Na rijal Allah amewasifu katika kila aya, utasikia neno hili limeingizwa. Naam, anasema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami ssalati wa itai zakati yakhafuna yawman. Rijal ni wale watu ambao hawababaishwi na biashara wala dunia wala starehe za kidunia, an dhikrillahi, wakaacha kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wenye kuogopa Siku ya Kiyama, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, wale watu wenye kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wanasifiwa na sifa hizo, rijalun minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama baddalu tabdila. Asema miongoni mwa waumini wapo watu rijal kama akina Anas ibn Nadhr waliosema sikuwepo mimi katika vita vya Badr, lakini yakija tena mapambano kati yetu na wasomwamini Mwenyezi Mungu, la yarayanna Allahu minni khairan, na muahidi Mungu kwamba atakayoyaona kutoka kwangu ni mambo mazuri yatakayomfurahisha na kumpendeza. Na hao watu ndo wakaitwa rijalun minal mu'minina rijalun. Kwa hiyo kuwa rajul, kun rajulan, kuwa na sifa ya ghira katika ndoa yako. Kwa hiyo tunasema huququ arrajuli kwa mkewe an ya'tadila, ndio maana fuqaha wanasema an ya'tadila, awe na wivu wa kiasi au wa kati na kati. Usiwe ule wivu ambao kuna watu ndoa zao huwa zinavunjika tu kwa sababu ya wivu, wivu usiokuwa pahala pake, wivu usiopendeza, wivu unnecessary kabisa. Maana unayatafuta wewe, unayatibua, unayaibua mambo hata kama hayakuelekea, unayatengeza tengeza mpaka yaelekee uonekane. Wivu huo hautakiwi. Ishi na mwenzako vizuri, kaa naye kwa wema, usimchunguze wala usimfuatilie, wala likitokea jambo la kutia wasiwasi na likawa liko tahqiqi kabisa, hapo unatakiwa uchukue hatua na usiwe mwenye kuonyesha unyonge. Na miongoni mwa haya mambo, mwanamke anapenda sana mwanamume mwenye shakhsia ya kwamba neno la mwisho linatoka kwake. Mwanamke anatakiwa awe na mume aina hii. Yaani mfano, kuna baadhi yetu sisi wanaume, mke wako ruhusa yake iko kwenye handbag yake, analotaka kufanya anafanya tu, hakuombi kitu chochote kwa sababu anajua kwamba amekumiliki. Na vitu kama hivi huwa ndo vinatokea, wanaume wakaambiwa kuna maneno wanaambiwa yule hapindui meza yule kwa mkewe, au yule ni mtoto mbele ya mkewe, mkewe ndo mume kuliko yeye. Maneno hayo yote yanatokea. Sasa zaujatuhu arjalu au arjulu, arjalu minhu, arjalu yani mumewe ni mwanamme kuliko yeye, kwamba yale makararat shujaa anafanya mkewe, kwamba hata mume yule hatoki bila ya kupewa ruhusa na mkewe. Vitu ambavyo vilikuwa ni viwe juu yako wewe, sasa viko kwa mkeo. Ukitaka kutoka wewe lazima uombe ruhusa. Yeye akitaka kutoka anatoka tu, anavaa tu kama ni dira lake au ni nini yake, anatoka. Usiulize atakuja saa ngapi, wala hata kama hajarudi una ruhusa ya kuuliza uko wapi, wala mbona, kwa nini hujarudi. Ukiuliza unaweza ukapewa talaka wewe. Vitu vyote hivi vinatokea kwa sababu ile shakhsia ya rujula imekosekana. Kuna wanaume wengine hawawezi hata kusema no kwa mke wake. Leo naenda harusini, hawezi kusema no. Mimi nitalala huko wiki nzima, hawezi kusema no. Mimi leo naenda na shoga zangu wapi, hawezi kusema no. Anaogopa, anaona akisema hivyo atamkosa mke. Haya yote ni mambo ambayo hayatakiwi kwa mwanamume kuwa nayo. Lazima kalima insafu izungumzwe na wewe uwe rajul, wewe ndo mtu unayetegemewa pale, qiwam unayo wewe, wewe ndio kiongozi pale, na utaulizwa wewe siku ya Kiyama. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi wazawju ra'in fi ahli baitihi qu anfusakum wa ahlikum nara. Yule sasa hivi yuko mikononi mwako, hataulizwa babake kwa nini anaenda uchi mwanao binti yako, hataulizwa wali, utaulizwa wewe kwa sababu yuko mikononi mwako. Yule sasa hivi unamlea wewe, yule sasa hivi haki zote za kumlisha na kumvisha na kumweka iskani nyumbani zote ziko kwako. Kwa hiyo wewe ndio useme la katika jambo lisilokuwa la sawa, wewe ndio utoe ruksa katika jambo lililokuwa la sawa. Hata kama jambo ni la mubah, wewe pia una haki. Huoni kwamba Mtume anasema la, haipaswi kwa mwanamke kufunga Wazaujuha hadir illa biidhnihi, Na mumewe yupo, ufungi saumu ya sunna mpaka kwa idhini yake. Angalia daraja uliopewa. Kwa hiyo usiwe wanyama wanakushinda katika ghira, usiwe nusu mtu, usiwe adimul ghira. Kuwa na ghira, bal i'tadil fi ghiratika fa innaha min alislam, kuwa na uadilifu katika ghira yako. Kwa hizi ni miongoni mwa huquq ambazo mume awe nazo kwa mkewe, al-i'tidalu fil ghira, awe mwadilifu katika ghira. Asiyekuwa na ghira, ndio maana limeenea neno ghira, yani wivu ni sunna, lakini unaufanya vipi? Unapitiliza, unachupa mipaka, wivu ambapo si pahala pake, unayatafuta wewe, unayachokonoa mambo ambayo la pahala palipostahiki kuwa na wivu, unatakiwa kuwa na wivu. Ama kuyatafuta mwenyewe ukatibua maji, maisha yakaharibika, alafu ukasema tumeambiwa tuwe na wivu bwana, hapo utakuwa ni kalimatu haqqin urida biha albatil, ni neno la haki lakini malengo yake uliyoyachukulia hapo na kuyazungumzia ni batil. Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa watu ambao watazichunga ndoa zao na haki za wenzao kuzitekeleza. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibin.